The mortician role as a custodian to the dignity ya mortician. Tafadhali pia ni ile like, unajua pia kuna vifo zingine huwezi anza tu kupanua mdomo anyhowly. Ule alikuja kama ana kichwa. Vitu hizo sasa ni mortician.
Hizo ni Ah, lakini si hiyo temptation.
Hapana, mortician tu Ah, kako, lakini sasa unajua kuna ile ethics mortician, tafadhali.
Ako kako. Kuna Nadhani mimi naweza sumbuka nayo.
Ficha. Ule alikuwa na haga ule.
Eh, usimuone hivyo.
ndio wenyu. Amejenga. Kuna the way huwezi ongea kama mortician. Tu hawa watu wanaomboleza.
Najua, lakini hiyo ni niko sure 100% sure. Ile wakati unapatanga ka lunch break, ka morticians, ka lunch ai, ka lunch break.
Masengenyano Unasema ile mwili Uliona ile mzigo vile ilikuwa nzito.
Mzigo yangu sijui ilikuwa
Hiyo daku iko.
Kwa ka lunch break.
Kila mtu Aka kwa maziwa anakuwa ile mwili imekuja bro.
Na imagine ako ka conversation.
Huyo jango alikuwa na mjulusi. Yes. Vile kama ziko.
Ni vitu zina hiyo lazima.
Hizo ni Kama walimu wanasengenyanga headmaster,
Mkiwa kwako ka meeting. Ah, wanasema mpaka wanasengenya mpaka customer.
mwanafunzi Hadi customer.
Ni mwanafunzi customer. Ndo walimu ndo, unajua walimu ndo job yenye watandikanga customer.
Yaani mwalimu anatandika hadi customer na bado wanasengenya hadi customer.
Hakuna career ingine utapata yenye unaweza tandika customer.
Ni kama daktari tu wakishikana tu wawili. Yes.
Kamushene huu.
Hiyo iko, but pia there's a way huwezi enda beyond like kuongelea.
Do you think like ukiwa mortician, do you think kuna vitu unaweza, I think unafaa kupatia familia information ya mwili, if I'm not wrong. Do you think kuna vitu zinakuja za aibu, wewe unaamua huu jamaa mwenye amekufa, wacha akufe na hiyo aibu niifiche, ni like mama yake asijue kitu kama hii ilikuwa ina, like tuseme mtoto amekufa, mortician wameenda kwa hiyo process wanaona huu kijana nikaa mpiga forex sana, unaamua nifiche,
Hiyo hiyo wacha nikae nao kama mortician.
Haitasaidia hii familia, labda nitaambia mama aende, amekufiwa tayari, aende kufikiria, oh, tena nililea vibaya, mbona hizo vitu ziliendelea sikuwahi jua.
Nitaleta tu huzuni na aibu.
So I think kuna vitu zenye wewe mwenyewe tu.
Kuna vitu huwezi toa.
Sasa hapo ndio ethics zako sasa, moral zako sasa hapo ndo zinakuja, unaficha kama
Yangu si ndio hiyo sasa. So like, mimi kama mortician naamua like hii, let me protect this part.
unaamua
Umenipata? Yes.
Juu saa zingine unajua maybe, si utajipata kwa situation uko kwa una serve mtu mnajuana personally.
Saa ingine umeona Yeah. Hata unapatanga saa ingine hata postmortem pia inakueleza. Huwezi anza kuambia tu family, ah, alikuwa na ukimwi. Vitu kama hizo huwezi anza kusema. Mniget? So ni ile design zingine unawacha to maintain the dignity of the family and
But cause of death, mnafaa kupatiana a report yenye iko clear.
Yeah, kuna ile clear.
What if hii cause of death, the cause of death, the real cause of death ni one of kitu ya aibu sana, utabadilisha?
Kuna ile like unajua kuna kama ni kitu ya aibu na ni must ipitishwe, there's a close family to the deceased. Unanipata?
Which ina include mama.
Yes, mama ama baba.
Personally wewe, how do you deal with that? Jamaa ameletwa, a very good friend of yours, amekuja kwa mochari, ameletwa. Ukiangalia vizuri unaona huyu jamaa ni kunyoroshwa alinyoroshwa, na hii ndio imefanya huyu jamaa akufe. Do you tell the family?
Yeah, kuna mahali utaambia tu kweli the family, but it will be between you and the closed.
But damage ishafanyika already.
Yeah, but huwezi anza tena kuambia kirindi.
Nasema sasa kuambia familia, damage already imecause. Ushaongeza grief kwa familia.
No, ni ile like hii ilibidi wajue. Umenipata? And the purpose wao wajue.
Na hiyo ndo hapo ndo nini vizuri nakuja hiyo nini za ethics zinakuja juu.
Ndio hiyo nakwambia. Kuna ingine unaweza jua.
Juu ukichoose kudanganya, no one, hakuna mtu ataijua.
Pia unajua Yeah. But pia another thing unaweza choose kudanganya na maybe ni kitu ambayo inaendelea kwa familia na wajui.
Oh, inaweza
Thank you. So it is better pia saa ingine uite the close family and there's a way you can communicate in a way
I think kila familia inakuwaga na spokesman mwenye unaweza ongea na yeye. Anaweza fikisha hiyo information, like in a better way kuliko venye Wewe, yeah.
Information, yes. Mtu mature.
Kuliko venye
So mimi nitaeleza huyu aweze kufikisha kwa family in a mature way. Umenipata? Ndio maybe there's something ambayo wanaweza angalia kwa familia yao pia ambayo iko kwa lineage, yeah, ni kitu ambayo inafanyika, so please prevent this.
inaweza kuwa ni kitu iko kwa lineage, like
Umeniget? Mature person lazima kuwe na
Juu ukinyamaza pia hiyo guilt ndio itakuja pia.
Hiyo like imeshafanyika.
Baadaye, Nilikuwa na opportunity ya kukata hiyo train hapo, but niliachilia. So una balance. Ni wewe unaangalia information yangu ita affect aje, ita affect na positive way, ita affect na negative way. Una balance wewe, unatoa information.
Ehe, na Na unatafuta pia mtu mature kueleza, but kwamba umeitoa na umeieleza vile hivyo iko maneno iko, but kama si ile like ni mass na haina maneno iko like
Kuna watu utaambia na
Wengine ishi hapo. So hapo kwa mortician kuna pia the way we communicate. There's a way mortician should communicate, si kuwa rude na arrogant. Umenipata? There's a way.
Sio kurusha tu maneno.
Si kurusha tu maneno anyhow juu una
So ina come na communication skills. Uko nafaa uko na skills, uko professional na venye una
Be professional how you speak, how you communicate. Unajua hata kama ni kudanganya, danganya tafadhali na hekima. Kuna kudanganya na hekima.
Kudanganya na hekima ni gani?
Ay, kuna there's a way pia.
Sasa hii ndio tunasema kurembesha maneno. Ati kuna kudanganya na hekima. Tumetoka sasa kusema hii kurembesha maneno.
Let me tell you one thing.
Unajua kurembesha maneno hii yenye mnatumia nyinyi vijana wa siku hizi nyinyi, kurembesha maneno hii, ati huyu msichana anatoa pesa siku hizi, ati ako na sponsor.
There's a
Hapana, ni malaya.
Huyu kijana Huyu kijana anaendesha gari.
Mnarembesha ukahaba. Ako kwa mashetani.
Ako mashetani. Kumbe ni forex.
Alafu mnarembesha.
Ndio nasema there's a way pia you can speak and a person ambaye ako na hekima, wisdom, ataelewa what you're saying. Unanipata? Kuna design pia tafadhali. Unajua hata kama ni kudanganya, danganya in a way pia hata the family want to know wamedanganywa rahisi. Ni kama con, if you are conning umeikoniwa?
Yes.
Hujaikoniwa? Saa ile umeshakoniwa hivi ndio akili inakujanga.
Yangu ilirudi after one hour. Safishwa na mzee na suti sana.
Ndio hiyo sasa. Yani hadi hujui the guy was very smart.
Alifanya, hakuwa ananisukuma nifanye.
Thank you.
Unaona? Yaani jamaa, kucut story fupi, jamaa ako na suti yake. Hapa chini ananituma. Enda uniletee taa ya gari nimeacha sijui wapi. Mi nani? Alafu wakati naenda hivi ananiambia, lakini kijana, na sikujui poa. Nakuamini aje na kitu ya pesa mingi hivi? Ama fanya hivi. Sasa hiyo ashaniambia kwanza atanipatia 3K kuileta hapo. Kidogo ama wacha tu. Hiyo mali ni ya pesa mingi. Mimi pale, mimi sasa unanijua vizuri. Mi ndo nilimwambia
Shika
siwezi kuibia na juu unaniona kana.
Shika.
Na unajua niambia nini? Simu ni muhimu kwa communication. Hapana.
Ndio ukakoniwa.
Nokia Asha 305.
Wala?
Hiyo ndio simu ya kwanza ilikuwa na WhatsApp kama sikosei.
Yaani ukampea.
Nokia Asha 305, eh?
Ukapea conman.
Nikampatia, nimeenda pale alinituma. Piga simu na hakuna mzee naitwa hivi na hivi ameacha ni. Hapana, huwa hatumjui. Sikufikiria nimeibiwa. Hii supermarket alikuwa amenituma ili sio hii, ni ile ingine ya barabara. Joji, vuka barabara tena mbio. Naenda huko naambiwa sio hiyo bado. Lakini jamaa ako na script. Nilienda kwake mahali alikuwa ameniambia ukinikosa unaweza, na huyu jamaa hazimi simu. Mpaka nikimpigia isipochukuliwa, sisemi nimeibiwa. Huyu jamaa hawezi chukua hii namba juu haijui. Hakuna mahali ananihit nimeibiwa. Na ile nyuma aliniambia ukinikosa utanipata pale, gari yangu ndo ile KAZ sijui nini pale.
Naishi pale second floor, ukienda utapata mama na mbochi na katoi hapo. Nikaenda hiyo nyumba, nikapata mama, mboch, katoi. Nikawambia, "Ah, mzee alikuwa amenituma taa ya gari pale na nimeenda nimekosa na achukui." "Ah, mzee, umepata saa ngapi?" Ilikuwa tu saa 4 asubuhi. "Ah, mzee, ai, mzee huenda. Mzee, ndio gari ndio na ni huku, mwenye hiyo gari ni huku. Lakini mzee anaendanga job 5." Hapo ndo ilianza kuniambia, ai, Ai.
Umelambwa.
Jioni fanya hivi, akitokea jioni unaweza rudi. Kitu inaniuma zaidi, nilikuwa nimetoka kubuy tu earphone, niko na tu earphone. Na nimetoka cyber kudownload ngoma.
Walai.
Eh, niko na tu earphone, nimetoka kudownload ngoma.
So uko like unataka kuweka kwa ile tenje ulipea?
Jioni nilirudi, nauliza, "Oh, nimerudi." Anaambiwa, "Sasa ndo ule kijana alikuja." Niliona huo mzee nikaona si yeye. Akaniambia hiyo, lakini inaitwa spirit of sijui nini, alikuwa pastor. Kaa hapa tuombe. Nikamwambia siombi, nikaenda. Hapo nje nimekatakata earphone.
Walai, huyo mzee akakwambia tuombe.
Ah, kwani hiyo saa ningesikiza maombi? Ishaibiwa, bro.
Na ilirudi hiyo tenje?
Ah, Nairobi. Ilikuwa mfu. Bana, hakuna kitu nakuwa na aibu bana kaa kusema vile ulikoniwa.
Ai, mimi nimeikoniwa, lakini uzuri yangu ni moja, nilitandikwa na watu watatu.
Hakuna uzuri
Mimi nilitandikwa na watatu, si mmoja.
Sasa mimi nilikuwa fala, nilikuwa na mmoja. Hapana, kuibiwa na watu watatu ifanye ati umeacha kuwa fala. Lakini wewe pia, sasa unasema si wote tulikoniwa. Lakini juu mimi nilichapanishwa na mtu mmoja, mimi ni fala. So wewe bahati ni ya wewe si fala juu ulikoniwa na watu Ilitake watu watatu kukuibia.
watatu. Walai. Jango wa kwanza akakam hivi.
Hata mi hakuwa mmoja.
Ah, huyo.
Kuna watu walikuwa na work nao, ni venye sasa hawako.
Ah, ndio nakwambia wewe ulitandikwa na mmoja, wewe ni dwanzi.
Rudi hapa, utaniaibisha. We, Nairobi.
Ah, wewe naye wewe. Na umelelewa na hii. Wewe mkazi wa Nairobi. Wewe kazaliwa Nairobi.
Nimetoka kubuy earphone, bro.
Na ukatandikwa.
Na nikaingia kwa cyber. Nika download mangoma.
Ai, watu wana huruma.
Ma MP3.
Ai, anaangalia tu mtoto innocent.
Kajua huyu siku yake ya mwisho na simu.
But wewe yako ni mmoja, hiyo ndio imenishangaza. Mimi ni wanne. Kumaanisha belief yangu before. Na unajua kitu iliniuma? Kitu yangu iliniuma. Hawa wawili wa nyumbani.
Ni watu unaweza toa mahali wako.
Hapana, si ni wa area.
Ushasikia hao ni watu wa home hawezi niiba.
Ndio hiyo.
Ama ndo walikuwezea.
Hapo ndo aliniwezea.
Lakini watu, unaamini kunakuwa na madawa?
Sijui what happened.
Juu mimi nayo nilikuwa naambia watu ni madawa, na si madawa, ni kuibiwa tu.
Boss, kuna ingine pia nimeitandikwa ya tao ya Luthuli ya TV.
Tena.
Nilichekanga.
Aweta kutengenezea episode ya
Nilicheka tu, my friend. Kwanza vile tu niliona tu imechenjiwa, mimi ndo nilicheka mpaka huyo demu, "Mbona unacheka?" Niko like, "Hey, imenilamba. Hiyo imeniwahi." Unajua ilibidi niwaunge. If you can't defeat them, join them.
Ukakuwa conman.
Ai. Ndio niweze kupata kitu nilikuwa nimeendea.
Na ulipata?
Eh. Si ule alikuwa amenituma tu, ilibidi tu tumpigie simu. Tumwambie vitu imechange kwa ground. Hii TV nilikuwa nakwambia, ai, imepanda bei.
Lakini sasa unajua unaipandisha sana juu hao watu kwa gap kubwa.
My friend, ilifika mahali hadi tukaanza kuongea, hata ungekaa, ungejua nimekoniwa. Ai, Ai, nimeflow.
imebidi umeflow.
Mimi ndio content creator.
Uwe? Ukiibiwa unakuwa mcreative.
Ai, itabidi.
Hii Nairobi usipokuwa mcreative
But let me tell you what I thank God about kwa hiyo situation. Ile pesa ningelipia ni more than vile niliwajoin. Juu mimi nililipwa.
Na sasa ulipiga tu, Ulipiga tu ka casual ama uliungana na hiyo kazi?
Ai, ilibidi tu tupige. Mimi niliwaambia tu, wajango, mumeniwahi.
Ulipiga kazi siku moja?
Eh? Niliwaambia mumeniwahi.
Haukushikwa na katamaka kurudi siku ingine?
Hata sikudai. Hadi napitanga nachungulia duka hivi nacheka.
Wasema hao walikuwa ma workmate siku moja. Siku moja. Washainiajiri siku moja. Na hii kazi
kwa masaa.
Na hii cha lazima.
Umetoka umeenda kununua TV kiroho safi, unafanyishwa kibarua.
Walai. Hii ilibidi pale niwaambie umeniwahi.
Nairobi.
Eh, Nairobi si mchezo.
Nairobi unageuzangwa kitu yako sasa tena broker amekuwa mwenyewe.
Eh, mwenyewe ndio mwenyewe kwanza ana bargain hadi ndio ile utamlipa.
Majamaa jamani, Nairobi hawabuy stock ya kitu yote.
Eh.
We?
Eh, so.